Yes, of course, mambo vipi mtazamaji na mdau wa Nyavuni TV, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukusogezea zile taarifa za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia hapa kunako meza ya michezo. Na taarifa ambazo zipo hapa katika meza ya michezo ni taarifa ambazo zinamhusu jezi nambari 6 ambaye kwa muda mrefu ameweza kupewa promo kubwa pale kunako kikosi cha Young Africa. Na hapo jana majira saa 6 na dakika 6 za usiku kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kiliweza kumtambulisha rasmi kwamba Skudu ndiye mchezaji ambaye ataenda kuivaa jezi nambari 6 ambayo imeweza kupigiwa promo kwa muda mrefu. Sasa mtangazaji wa masuala ya michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kutokea kituo kimoja cha habari au redio hapa nchini, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Young Africa imeweza kumsajili mtu ambaye amekwisha kuzeeka, kwa sababu ukiangalia umri wa Skudu mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 33. Kwa maoni yake yeye ameweza kufunguka na kuweza kusema kwamba kwa umri huo wachezaji wengi huwa wanastaafu mpira, lakini pia kwa wale wachezaji ambao wengine huwa wanapenda kuwa makocha, basi kwa umri wa miaka 33 basi moja kwa moja huwa anaenda kusomea ukocha. Je, katika kiwango hiki cha Dar es Salaam Young Africa kuweza kumsajili mchezaji ambaye ana umri wa miaka 33, unaona ni kitu kizuri au tuangalie kiwango ambacho yupo nacho huyu mchezaji? Lakini pia aliweza kwenda mbali na kuweza kutoa takwimu za mchezaji huyu. Ndani ya mechi 22 ameweza kufunga magoli mawili na kuweza kutoa assist mbili kwenye hizo mechi 22 ambazo amekwisha kucheza. Ukiangalia takwimu bado sio nzuri kwa huu mchezaji. Lakini pia tukaenda mbali zaidi, tukataka kuweza kujua ni maoni gani ya mchambuzi mwingine wa habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, Juma Ayo. Yeye aliweza kufunguka na kuweza kuposti picha ya mchezaji huyu Skudu kwenye mtandao wake wa kijamii, akaweza kuandika maoni yangu kuhusu usajili wa Skudu. Alianza kwa kuandika hivi: inawezekana Skudu hakuwa nambari 6 aliyekusudiwa kuweza kutambulisha pale kunako kikosi cha Young Africa, lakini kwa sasa tuweze kutazama yeye kama yeye na namna gani ambavyo anaweza kuisaidia Young Africa. Tuachane na jezi, lakini pia mtazamo wake yeye kama Juma Ayo anaona sio usajili mbaya. Skudu anatoka kwenye ligi ngumu na ligi bora kuliko yetu, pamoja na timu yake kushuka daraja walipewa platform nzuri, lakini pia waliweza kuperform nzuri na wameondoka, akiwemo pia Chivaviro. Ana skill lakini pia ana spidi na anaweza kuforce lango kusaka matokeo. Nadhani tuweze kumpa muda, sio mchezaji mbaya. Ni maoni ya mchambuzi wa habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, na mzungumzia Juma Ayo ambaye aliweza kutoa maoni yake juu ya usajili huyu wa Skudu jezi namba 6 ambayo imeweza kupigiwa upato pale kunako kikosi cha Young Africa. Lakini tukaenda mbali, tukataka kuweza kujua mengi kwa mzee wa Bin Kazmali Jemadari Saidi Skudu. Yeye aliweza kutoa maoni gani kuhusu Skudu? Yeye Jemadari Saidi aliweza kuanza kwa kuweza kuandika ni mchezaji mkongwe katika ligi ya South Africa anayecheza PSL ligi kuu ya miaka 13 toka akiwa na miaka 20. Wakati huo sasa ana miaka 33, anatumia miguu wa kushoto, mchezaji mzuri mwenye umbo dogo anayejua kucheza na mpira vizuri, mtindo unaopendwa sana huko Afrika Kusini. Katika msimu sita ya nyuma, kila msimu amekuwa akiitwa katika timu mpya tofauti mfululizo toka mwaka 2016 mpaka sasa, na kuweza kukaa misimu miwili bila timu akiwa na majeruhi. Msimu uliopita alisajiliwa na timu ya Marumo akiweza kucheza kwa mafanikio sana katika Confederation Cup na upande wa ligi ya timu.
Iliweza kushuka daraja toka PSL na yeye akawa huru kuweza kucheza na kwenda kucheza msimu huu ambapo ameweza kusajiliwa hapa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Hivyo sasa Skudu Mathias Makudubela ni free agent, anatafuta malisho popote pale ambapo ataweza kucheza, na aliweza kutoa taarifa kwamba yeye kwa maoni yake sio mchezaji mzuri sana, lakini pia sio mchezaji mbaya sana. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi, Sauti of Voiceless bin Kazumari, kuhusu Skudu, mchezaji ambaye ameweza kutambulishwa pale kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Wewe kama mdau wa soka na nawe pia una maoni ya kuweza kuchangia, dondosha comment yako hapo chini and then sisi tutakuja tupite nayo. Je, unaona ni wakati sahihi wa Young Africa kuweza kumsajili mchezaji huyo au promo ile ambayo waliweza kuitoa? Unaona ni mchezaji ambaye alistahili? Je, unaona kuna kitu ambacho anakuja kukiweka au kukiongeza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa? Endelea kutupia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel hii. Asante na kwaheri.